Ukamwishe Bwana kusema mbele zetu kwa afya njema, e Bwana. Na neno litakalo kwako Mungu tukalielewe, tupokee kwa mioyo yetu. Wewe ni Mungu unayeweza yote. Katika Kristo ni Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Wainjilisti, Bwana asifiwe. Karibu mwinjilisti kwa neno na mwinjilisti Stefano, karibu sana na Mungu akubariki. Amen. Sasa sijui mic ipi nizime, naona kama zote zina ngoroma ngoroma, tutakuwa na cha kwenda kufahamu. Amen. Mungu akubariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, dakika zetu zimeenda sana. Yaani wanasema haziruhusu hata njiwa kumeza punje ya mchele. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni mzuri. Leo ni siku nzuri ya uinjilisti. Naamini uwe na amani, usiwe na hofu wala mashaka. Dakika chache sana za maneno ya Mungu. Yaliyofanyika hapa yote ni maneno ya Mungu. Kila lililotendeka mahali hapa ni nini? Ni neno la Mungu. Kilichobakia ni kuhitimisha kile ambacho kimefanyika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikupe mfano mfupi mmoja kabla hapo tuingie kwenye neno moja kwa moja. Kipindi cha mwaka wa 1998 kulikuwa na El Nino, alafu kulikuwa na njaa kubwa sana. Amen. Kulikuwa na nini? Na njaa kubwa. Sasa mara nyingi njaa inakuwa kipindi cha dakika za mwisho mwisho hivi, kama mwezi wa Januari mwanzoni mwa mwaka. Sasa pale Januari mwanzoni mwa mwaka panakuwa na matunda moja hivi ambalo linashamiri kipindi hicho cha Januari. Amen. Na mimi watu wanajua, watu walaji wa matunda wanafahamu ni tunda gani ambalo linashamiri kipindi hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu muda wetu umeenda, nikurahisishie, ni muda wa maembe. Maembe yanakuwa mengi sana. Sasa mzee mmoja akaokota maembe ya kutosha, njaa, chakula hamna. Sasa matunda watu wanalalia, wakati mwingine wanashindia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akala mchana fresh, akahifadhi mengine kwa ajili ya usiku, kwamba haya nitalia ninapoenda kulala usiku, nile haya, ninywe maji, nilale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ilipofika usiku, akasema sasa ndio muda wa kula. Kama kawaida, akajitenga na bakuli lake la maji, anaosha moja baada ya jingine, anakata huku anakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakata la kwanza, kuliangalia limeoza, akalitupa. Akachukua la pili, akakata, kuliangalia tena limeoza, kaona usintanie, akazima taa. Sababu hii ndio nani onyesha haya yameoza, akazima. Ikawa giza sasa mpaka akashiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lengo langu ni kwamba usiangalie muda, angalia neno la Mungu ambalo linakuja mbele yako saa hii. Yaani ukiangalia kwamba zima saa yako, weka off. Alafu baada ya hapo fungua Mungu afanye kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana yule baba alizima taa, aona kwamba nisiaone haya mabovu ili niyaone uzima ambao ninaotarajia. Lengo ni kushiba, lengo sio muda ambao umeenda saa ngapi, lengo ni kushiba. Akazima taa ili ashibe, na alishiba. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu hakuona kitu kinaendelea. Yeye alichokiangalia ni shibe na nilale nipate usingizi mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu la mchana wa leo linasema ya kwamba kuifanya kazi ya Mungu bila kuchoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuifanya kazi ya Mungu bila, hata kama ulifanya jana kazi na leo ukapangwa tena kufanya kazi, unatakiwa uifanye bila yaani unatakiwa kufanya kazi ya Mungu bila kuchoka, ili kwamba uendelee kupalilia taji lako mbinguni. Unatakiwa kufanya kazi ili ukalipwe mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wanajua kabisa kwamba leo ni siku ya mapumziko, wanajua kabisa kwamba leo ni siku ambayo watu kustarehe, lakini nakwambia leo ni siku ya shangwe kwa Mungu na ni siku ya kazi mbele za Mungu wetu aliye hai. Bwana, siku hii ya leo ambayo tumeacha vyote, tutamdai Mungu atulipe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukija kanisani kwa lengo hilo, Mungu atakulipa, kwa sababu upo kazini. Kupumzika kuko hivyo, kupumzika wakaagi hivyo kwenye kupumzika. Lakini hapo ulipo umekaa ni kwa sababu una kitu unahitaji kwa Mungu akupe. Sasa hicho kitu unachokihitaji lazima ufanye kazi. Asiyefanya kazi na asile. Ina maana ufanye kazi huwezi kulipwa. Lazima kwamba ufanye kazi ili ulipwe. Sasa tuko kazini mbele za Mungu wetu aliye hai, na tunasema kwamba fanya kazi ya Mungu bila kuchoka. Haraka haraka naomba tufungue ile kitabu cha Luka Mtakatifu ile sura ya 5. Tuangalie watu ambao walifanya kazi wakachoka. Luka haraka haraka, Luka sura ya 5 na mstari wa kwanza hadi wa 6. Naomba twende haraka kidogo, muda wetu umeenda sana. Nataka twende haraka kwa sababu tunamaliza mapema sana, ndani ya dakika chache sana tushamaliza kila kitu, maana tunaenda kuhitimisha maneno ya Mungu ameshasoma mengi mahali hapa. Naomba leo pale kunisomea kwa haraka Luka sura ya 5 na mstari ule wa kwanza hadi wa 6.
Nitasoma. Ikawa makutano waliposonga wakisikiliza maneno ya Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Wagenesareti. Na akawaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Mstari wa 3. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simioni, akamtaka akipeleke mbele kidogo na pwani, akaketi akawafundisha makutano hali akiwa chomboni. Mstari wa 4. Hata walipokwisha kunena, aliwaambia Simioni, twika mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Mstari wa 5 ndio somo letu linalokusimama. Nasema Simioni akamjibu akamwambia, Bwana, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Simoni anamwambia Yesu hayo maneno, na tunajua kabisa kawaida ya wavuvi hufanya kazi usiku. Na kwa sababu ni nini wanafanya kazi usiku? Kwa sababu usiku ndio samaki upanda juu kutoka chini kabisa. Kama walikuwa wako chini, basi upanda juu kwa sababu ya kufuata mwanga, na pia maji yamekuwa ni ya baridi, sio ya moto. Kipindi kama hichi huwezi kuvua samaki kwa sababu samaki wengi wameenda chini kwa sababu ya kuogopa maji ni ya moto, kwa sababu yamepigwa na jua muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu usiku ndio wanatoka chini kuja juu. Kwa hiyo wavuvi wanapata urahisi kuwakamata kwa sababu wanakuwa tayari wako juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hawa wavuvi, ina maana mchana ni muda wa kutega nyavu zao, ni muda wa kutega vitegeo vyao kwa lengo la kupata samaki. Lakini usiku ni muda wa kuvuna kile ambacho wamekitega. Ina maana kwamba wanapofika mahali pale, wanapowasha taa, zile samaki zinashangaa ule mwanga na kuangalia ule mwanga, wanapokuja juu wanakuwa wavuvi ni rahisi kuwadaka na kuwaokota kupitia ile nyavu. Sasa hawa wamefanya kazi usiku kucha wakihakikisha kwamba tunaenda kupata kitu katika kazi yetu ambayo tunaifanya, lakini waliondoka bila bila, hakuna alichookota. Asubuhi wakaanza kuziosha nyavu zao na kuzisafisha, kujiandaa maandalizi mengine. Hapa wanakutana na Yesu, na Yesu hakuanza tu kuambia shusha nyavu. Yesu hakuanza kuambia twendeni mkatege nyavu mvue samaki. Alianza kuwafundisha njia za kupata kubarikiwa ukiwa naye. Alianza kuwaelekeza, alianza kuambia ya kwamba ukiwa na mimi hakuna kinachoharibika. Ukiwa na mimi hakuna jambo litaharibika. Kipindi anafundisha hayo maneno, anawaelekeza hayo maneno, wale wanafunzi, wale wavuvi wanaendelea na shughuli zao, hawana habari. Kama hivi leo unapoenda kuhubiri, unatangaza habari njema, unawaambia watu maneno ya Mungu, lakini watu wanaendelea na shughuli zao. Lakini ilipofika hatua sasa, baada ya kuwaona kwenye shughuli zao kuna mapungufu ndani yao, kuna masononeko ndani yao, hawana walichopata, wako pale wanaandaa kazi kwa ajili ya siku nyingine. Akawaambia sasa, Simioni, naomba twende kilindini tukavue samaki, mkashushe nyavu mvue samaki. Na yeye hakuwa mbishi. Cha kwanza alimwambia Bwana, tumefanya kazi usiku kucha tena ya kuchosha. Kwa nini amesema usiku kucha? Na kwa nini anamwambia Bwana? Ameanza kuyasikiliza maneno yaliyotoka kwake Yesu kipindi anafundisha. Alipogundua ya kwamba huyu sio kawaida, na pale pale akampa heshima yake. Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha na hakuna tulichopata, lakini hapo malizia kwanza, lakini kwa neno lako tutazishusha nyavu. Kwa neno lako, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa matendo yako kuna watu wataokolewa. Kwa tabia yako kuna watu watafunguliwa. Kwa maneno yako kuna watu wanaenda kuokolewa. Yesu alianza kwanza, hakuanza kujinadi, alianza kuwafundisha kwamba akaanza kuwafundisha wanafunzi, watu waliokuwa wamekusanyika mahali pale, akaanza kusema Bwana, hebu nisogeze mbele kidogo. Akawafundisha kwanza maneno ya Mungu, akawaambia ukuu wa Mungu, akawaambia jinsi Mungu tabia zake na jinsi alivyo. Baada ya kuwaelekeza yale maneno na wale watu wakayasikia na wakayadaka, walipoyadaka akamwambia sasa tukatekeleze kile ambacho tumejifunza. Waliposhusha nyavu, tuliona ni kitu gani kilitokea mpaka Simeon anasema ondoka kwangu, maana mimi ni mwenye dhambi. Nani alimwambia mwenye dhambi? Ni baada ya kugundua ya kwamba Sema haya, hakika ni mtakatifu huyu, hakika ana kitu cha Mungu ndani yake. Wakayasikiliza yale maneno, walipofanyia kazi, tunaona uzima, uponyaji, tunaona baraka zikawafikia wakina Simeon kwa sababu walisikiliza neno la Mungu. Kwa hiyo walifanya kazi ya kuchosha, lakini walipomsikia Yesu anasema, walirudi kazini, hata kama walikuwa wamechoka, walirudi kazini. Na tunaona baada ya kurudi kazini walipata mapato makubwa kushinda ya siku zote. Maana walikuwa wanapata samaki wa kawaida, lakini siku hiyo mpaka wakaagiza na chombo cha jirani kwa ajili ya kutaka wasaidie, maana boti lao linakaribia kuzama kwa sababu samaki ni wengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu mahali hapa wameshamsumbua Mungu, wameshasumbua wachungaji, wameshasumbua mpaka viongozi wa kanisa kwa kuwaombea wapate kazi, na Mungu amewapa kazi. Leo wako majumbani wanalalamika, kazi hii imenichosha, kazi hii ni ngumu. Sikiliza, watu wote waliopumzika kazi, na wewe kama ukiwemo leo unataka kupumzika kazi, fikiria kwamba waliopumzika wengi wako pale Sinza makaburini. Waliopumzika kazi wako Kinondoni makaburini. Wale ndio sasa kwamba wamepumzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Upo duniani, usisubutu kusema sina kazi. Utakosa kazi ya kujifanyia, lakini utafanyishwa kazi, kwa sababu lazima ufanye ya aina yoyote, ya aina yoyote lazima ufanye kazi. Na hiyo kazi ni marufuku kusema nimechoka, kwa sababu waliochoka wanapumzishwa, na ukipumzishwa umekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni kazi ya Mungu pia hakuna kupumzika mpaka tufe. Ina maana ni kufanya kazi asubuhi, mchana mpaka jioni. Tunafanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafanya kazi ya nani? Na mwaka huu Mungu atusaidie kwa pamoja, tuunganishe timu ambayo itaenda ni kushambulia. Hatutaki mabeki, hatutaki magolikipa wa kulinda. Tunataka tushambulie kuanzia asubuhi mpaka jioni, tunashambulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwaleta watu kwa nani? Kwa Yesu, kwa sababu ndio lengo ambalo Mungu aliyotuitia. Na hawa kina Petro baada ya kuokolewa kutokea kwenye zile samaki, waliambiwa nyinyi mtakuwa wavuvi wa nani? Wavuvi wa watu. Kwa sababu walipookolewa kazi ilianza baada ya pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ilianza baada ya pale. Wakaingia shambani, wakaanza kuwatafuta watu na kuwavua kutoka duniani, kuwaleta kanisani, kuwaleta mbele za Mungu aliye hai. Na sisi tutaifanya hiyo kazi mwaka unaoanza kesho. Tunaanza hiyo kazi, tunaanza na semina. Wale wainjilisti ambao walikaa wiki nzima mahali hapa, tuna wiki lingine la semina, tutakaa hapa tena kwa ajili ya kusikiliza yale ambayo tumejifunza na hayo tunaenda kuelekezwa mengine. Naamini yako mengi, mtu anakuja nayo ni mageni, na Mungu ana jambo kwa ajili ya kanisa letu. Tutakuwepo wiki nzima tena hapa kwa ajili ya kujifunza, na pasiwepo mwinjilisti sasa kwamba wiki ijayo nimekuwepo kanisani na wiki hii tena siwezi. Tutakuwepo hapa mpaka tuhakikishe kwamba kinaeleweka, kwa sababu tunaenda kuanza kazi ambayo Mungu ametuitia na hatuchoki, kwa sababu ni kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nilikuwa nasikiliza mtu mmoja, mwanasaikolojia mmoja anasema leo hatuwezi kuwaelekeza watoto wetu mambo mema, tunasema hatuna muda, hatuwezi kuwafundisha, hatuwezi kuwakagua, hatuwezi kuwafuatilia kwa sababu tuko busy. Lakini anasema huo muda utaulipa. Huo muda utafanyaje? Utaulipa. Unaosema uko busy, utaulipa. Siku mwanao amekamatwa, amepigwa vya kutosha, yuko ICU, utakaa wiki nzima kwa ajili ya kuhakikisha kwamba dawa anapataje, huduma anapataje. Sasa ule muda ambao ungeutumia kumwelekeza kipindi hicho, unautumia kumuuguza hospitali. Mbaya. Yaani maisha yanakulazimisha kwamba sasa ukae na mwanao ili kwamba atibiwe. Na zile hela ambazo ulikuwa unatafuta kwa lengo mengine zinakuja kutibia lile lengo ambalo ulikuwa unasema kwamba niko busy. Leo unashindwa kumwelekeza tabia nzuri, anapewa kituoni, wewe unachukua muda wote sasa wa kuyumba kituoni kuhakikisha kwamba mwanangu anafanyaje, mwanangu anatokaje, mwanangu, kwa sababu umeshindwa kufanyaje. Lakini tunaamini kwamba hiyo ni kazi ambayo Mungu ametupa, tutaifanya, na akitokea na Mungu atasimama upande wetu, kwa sababu tumefanya sehemu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu malizia tena, hebu tusome tena tuangalie hawa ni watu ambao walifanya kazi ya Mungu bila nini? Bila kuchoka. Kwa sababu baada ya pale Petro wakaingia shambani kuifanya kazi ya Mungu, lakini walikuwa wamechoka, wako hoi, wako hoi, lakini wakarudi baada ya kusikia habari njema za Mungu. Na Mungu alipokuwa anawaambia mahali pale, aliwaambia habari za kubarikiwa, habari za kuinuliwa, habari za kujengwa. Waliposikia yale maneno wakasema, haki ya Mungu, tunarudi kazini. Tunarudi kazini, yani hata kama iweje tunarudi, hata kama ni mchana kweupe, sio muda wa kuvua samaki, tunarudi kazini.
Walisikia habari njema za Mungu. Na waliposikia zile habari kwamba Mungu anabariki, hana dakika wala saa, muda wote anabariki, wale watu walirudi kazini. Shangwe ilikuwa sio poa mahali pale. Yaani kuliamka, shangwe yani zilikuwa za kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie watu ambao walifanya kazi kipindi cha mateso. Yaani unafanya kazi kwenye mateso alafu bado unanawiri. Fungua ile kitabu cha Kutoka. Kutoka. Twende haraka kidogo. Kutoka ile sura ya kwanza kabisa mstari wa 12. Hebu soma pale haraka haraka. Kutoka sura ya kwanza na mstari wa 12.
Kutoka sura ya kwanza mstari.
Na mstari wa 12. Hebu soma haraka sana hapo.
Lakini kwa kadiri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Amen.
Amen. Tuendelee mstari wa 13. Anasema Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali. Mstari wa 14 unasema wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi za chokaa na matofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizozitumikishwa kwa ukali. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani walitumikishwa, walipojaribu kuendelea kuwatesa, lakini waliendelea kustawi. Yaani kama ni mti umepandwa kando kando ya vijito vya maji vinavyotiririka, yaani umestawi. Wako kwenye mateso, wako kwenye shida, nchi ya ugeni, wanatumikishwa, lakini waliendelea kufanyaje? Waliendelea kufanyaje? Kwa nini waliendelea kustawi? Kwa sababu zile kazi walizokuwa wakizifanya, Mungu alikuwa yuko katikati yao.
Amen.
Uchungu waliokuwa watu wakiwapa, Mungu yupo katikati yao. Na jambo lolote ukilifanya ukiwa na Mungu halina malalamiko.
Amina.
Kazi lolote ukiifanya hata kama ni ngumu kiasi gani, haina majuto, kwa sababu aliyekupa kazi Mungu yupo pale anakusaidia ile kazi. Wanaokuangalia wanakuona unateseka, wanaokuangalia wanakuona unateseka, lakini wewe unayeifanya unaona kama upo mbinguni unaserereka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, sikiliza. Siku kukutana na wale watumishi ambao waliingizwa kwenye lile pipa lililojaa mafuta yanachemka. Kipindi wanawadumbukiza, lengo lao ni kwamba waive wawe kama nyama, lakini walipofika mle ni kama walirushiwa kwenye bwawa la maji. Kama kwenye bwawa la maji. Shangaa watu mafuta yanachemka, lakini wao wanaogelea. Kwa sababu ya nini? Mateso ya ile yoyote. Ukiwa na Mungu, wanaoteseka wanakuona. Yaani wewe ambaye humo ndani, raha na starehe. Mimi sinawaambiaga hapa siku zote, sinawaambia unaweza ukala dagaa kauzu, maana ndio dagaa ndio katika wale small fish wale wa mwisho kabisa. Dagaa kauzu. Unawala wale na ugali wako wa dona safi, umekaa pale umevua shati lako huko kifua game, unawala wale. Lakini unapoendelea kumeza na roho inayopokea zile dagaa inahisi kama ni mishikaki ya nyama inateremka taratibu. Yaani roho inayopokea inahisi kama ni mishikaki inashuka taratibu ndani ya mtima. Kwa nini? Ni kwa sababu Bwana yuko mahali pale, yaani anakula na wewe, unajisikiaje hapo? Biblia inasema kwamba wana wa Israeli kipindi walipokuwa wakiendelea kuwatesa, ndivyo walivyoendelea kufanyaje? Yaani wanaendelea kustawi, yaani katikati ya shida wewe unacheka, unasikia raha. Unasikia raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lazima uwe ndani ya Mungu. Wale watu wakafanya kazi ngumu, kazi za matofali. Mimi nishawahi kufyatua tofali za udongo, nishawahi kufyatua zile. Ile kazi sio poa, yani ni kazi ambayo yani haina ustaarabu. Nishawahi kuifanyaga ile zaidi ya miezi miwili, tofali za kufyatua za udongo. Maana sio tofali kama zile za mashine unabeba tu na kupanga. Yaani unaanza kuchimba udongo, umwagie maji, ukolee, alafu uanze mpaka uive, alafu kesho ndo uje sasa uanze kufyatua, ndo ujue hapo sasa kuna maokoto. Siku mbili nzima yani unaandaa maandalizi, yaani wewe kwenye maandalizi. Siku ya kufyatua ndo unasema sasa hapa naanza kuhesabu, nikinyanyua kibao nina tatu, najua hizi tatu shilingi ngapi, nikinyanyua hivi nina tatu. Sasa hapo ndo kidogo naanza kukutia moyo. Lakini hapo mwanzo hakuna moyo hapo. Ni kupambana tu, hamna namna. Hata hawa watu walikuwa wanafanya hizi kazi na mbuzi zilikuwa za kwao sasa. Ni kazi wanazifanya hapo hasijulikani mwisho ni lini. Lakini juu ya hivyo bado waliendelea kustawi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tumalizie kile kitabu cha Luka sura ya 5, sura ya kwanza, Luka Mtakatifu. Tumalizie hapo, twende tukapumzike majumbani mwetu tukiwa tunatafakari. Jamani, na haya maneno yanarekodiwa, kwa hiyo ukiona kama nimeenda haraka utaenda nyumbani utarudia taratibu kabisa, alafu utapata hichi kitu kikiwa kina ubora wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni mzuri. Luka Mtakatifu ile sura ya kwanza kabisa, tuangalie watu waliofanya kazi bila lawama na Mungu hakuwaacha, aliendelea kusimama nao. Anzia pale, anzia sura mstari wa 5. Mstari wa 5, mstari wa 5. Sura ya kwanza mstari wa 5. Ukichelewa naendelea. Zamani za Herode mfalme wa Wayahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni jina lake Elizabeti. Mstari wa 6. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila, yani hawa waliendelea kwenye maagizo ya Mungu. Kwanza kwenye amri, amri haina mjadala, haipingwi. Yaani ukishaambiwa bwana, hii njia hauruhusiwi kupita, hamna maelezo, hauna kubishana naye, ni kutii amri maana yake. Lakini maelezo ina maana kwamba katika maagizo ni yale unayoagizwa. Kutoka kwenye amri kuna maagizo. Sasa kama hii njia imefungwa, ina maana iko njia ya huku ya kupita ya kuelekea unakopataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hawa katika amri zote za Mungu na maagizo yote ya Mungu waliyatii, wakawa wenye haki na wakaendelea kufanya kazi, waliendelea katika kudumu kwenye zamu zao bila nini? Bila lawama. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliendelea kufanya bila lawama. Anasema mstari wa 8. Mstari wa 8. Tumalizie pale mstari wa 8. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu. Mstari wa 9, kama ilivyokuwa desturi ya kuhani, kura ikimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Mstari wa 10 unasema, na makutano ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Mstari wa 11, akatokewa na malaika wa Bwana amesimama pande za kuume wa madhabahu ya kufukizia. Mungu tumesema analipa tunachokifanya, analipa ukiwa wapi? Zakaria zamu yake ya kazi ilipofika kufanya kazi, tunaona kabisa kwamba ni mtu amepitia changamoto za kutosha, kama ni kusema amesema vya kutosha, lakini zamu yake ilipofika alienda kuifanya kazi ya Mungu bila nini? Bila lawama. Na Mungu akakutana naye kazini. Mungu akakutana naye wapi? Kazini, akiwa anaendelea na kazi bila lawama, bila kuchoka. Ukienda sehemu ukakuta watu hawafanyi kazi, wamechoka, kinachofuata pale ni malalamiko na manunguniko. Sehemu nyingi za kazi watu wakiwa wamechoka, kwanza wanagoma, na kama hawatagoma kutakuwa na mgomo baridi, na kama sio mgomo baridi, basi patakuwa na kazi mtu anafanya, lakini ndani yake ananung'unika, analaumu. Hujamjua aliyekuajiri. Ukimjua aliyekuajiri unampata moja kwa moja. Hapa 1, 2, 3. Wana wa Israeli waliteseka, lakini hawakumpata Farao nyumbani kwake. Walimlilia Mungu kwa sababu ndiye aliyewaweka mahali pale. Walipomlilia Mungu akasikia kilio chao. Zakaria alikuwa analia na Mungu wake, hakulia na waliokuwa kwenye zamu zao wako pamoja. Yeye alikuwa analia na Mungu wake, na Mungu kutoka mbinguni akasema, sala zako na dua zako zimefika. Akasema sasa Mungu anaenda kujibu kilio chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaenda kujibu kilio chako kwa sababu amesikiliza sala zako. Wengi tumebakia tukifanya kazi lakini tunaumia. Yaani na mimi tena leo. Yaani jana nilifanya mimi na mimi tena leo. Wewe umeajiriwa na Mungu. Fanya kazi yake bila lawama. Jitoe bila lawama. Fanya kwa sababu wewe malipo yako unayajua ni wapi unakuyapata. Aliyekuajiri ndio mlalamikie Mungu. Na leo najifunza sana kwa wanajeshi.
Mwanajeshi haruhusiwi kugomea amri ala kulalamika kwenye ile amri aliyopewa. Yaani utatoa maelezo kesho, lakini leo umetekeleza. Tekeleza kwanza, alafu ndio useme kwa why. Kwa nini mimi? Na Mungu wako unamwambia. Lakini lipo kusudi kufanya unachokifanya. Tunaishi kama team, tunaishi kama family, tunaishi kama group. Lakini kuna wakati unajihisi sasa kama niko peke yangu. Lakini naomba nikutie moyo, mbinguni hatuendi kwa group wala family. Mbinguni anaenda mtu mmoja aliyeamua. Na Mungu abariki kwa group wala family, anabariki mtu mmoja aliyeamua kubarikiwa. Ukitaka Mungu akuinue zaidi, fanya maagizo yake anayokupa. Achana kuangalia nani kafanya nani hajafanya. Fanya kazi ya Mungu, mimi usiniangalie. Tunaishi duniani ni sawa, una nyongo kama mimi sawa, lakini wewe unajua niko safarini. Hebu fanya eneo lako. Kwa sababu siku hiyo mimi hatutagawana, tunaenda kukipata kule mbinguni. Tutagawana. Kuna watu wako kwa ajili ya kurudisha wenzao nyuma. Sasa ukisikiliza watu utarudi nyuma. Wewe songa mbele, muangalie Yesu mwenye kuanzisha imani yetu na mwenye kuitimiza. Lakini useme uangalie watu. Binadamu atabaki kuwa ni binadamu tu. Lakini Mungu atabakia kuwa Mungu. Hata kama umechoka, Mungu nitie nguvu. Yaani umelala huko hoi, mwambie Mungu. Kuna wakati mwingine unachoka mpaka hata kuomba uombe. Mimi nabaki nanyosha mkono tu, Mungu nimechoka leo, nimechoka hata maneno sina, maneno sina. Nalala kwa jina la Yesu. Nafumba macho mazima. Ule kuna wakati mpaka maneno yanakuishia, unaomba nini sasa? Mtu mwili wote kila kugeuka hivi kama vile yani uko hoi. Lakini kama ni kazi ya Mungu, Mungu nilala, yani nalala kwa jina lako Yesu, nalala. Na Mungu anajua huyu kachoka, ukiamka asubuhi kama mpya, kwa sababu Mungu yuko katika hilo. Simama kwa miguu yako miwili. Tumesema kwamba ni mwaka wa kazi, tunaingia kazini. Lakini haya yote hayawezi kufanikiwa kama sio mwenye haki mbele za Mungu. Petro alimwambia Yesu, toka kwangu, maana mimi ni mwenye dhambi, sikustahili hizi baraka, sikustahili. Lakini kwa sababu ya neno lako, Bwana, nashusha nyavu. Kwa sababu ya neno lako nashusha nyavu. Na alipolisikia lile neno, na kweli aliposhusha, nini kilipatikana? Lakini kwa sababu ya utakatifu, wana wa Israeli walipoteza maisha. Walikuwa kazi moja tu, walikuwa waliambiwa watembee kutoka Misri kwenda Kanaani. Kazi yao ilikuwa ni moja tu, ni kutembea. Lakini walifika hatua wakagomea chakula. Wakafika hatua wakagomea mpaka nani, wakaanza kunung'unika eti kwa sababu wamechoka na chakula kidhaifu. Nini kilichotokea? Ukisema mbele za Mungu umechoka, Mungu baada ya kushusha baraka alishusha nyoka wa moto. Watu walikufa jangwani vya kutosha, wengi wakafa. Lakini ashukuriwe Mungu, katika watu wajanja katika hii dunia ni Waisraeli. Walipogundua kama haya mapigo si ya kibinadamu, huyu ni Mungu, walirudi. Na waliporudi, Mungu akatoa option nyingine ikawasaidia. Leo iko option juu yako. Unaona kabisa ya kwamba umegoma kufanya kazi ya Mungu na wewe ni mtu wa Mungu. Wengine wametoka majumbani. Mimi wao nawaambiaga kule mtaani, mtu anatoka nyumbani anahisi kama huku Dar es Salaam hakuna watakatifu. Anahisi kama utakatifu huko mikoani. Akifika Chalinze tu, kama ni mwizi ni mwizi, kama ni kahaba ni anakuja na ukahaba wake. Yaani akifika Chalinze anabadilisha kabisa na mazingira. Kama alikuja na ngozi iliyonyooka mpaka chini, anaanza kukata tena anavaa vimini, alingana. Hapana. Ulikuja huku ukiwa mtumishi, simama na utumishi wako. Mungu ni yule yule. Ulitoka mkoani na utumishi wako, simama na utumishi. Hauna sababu ya kugoma kazi wakati Mungu alikuitia kwa kazi hiyo. Kikakuleta mjini, Mungu alikupa hiyo kazi uje uifanye. Leo umegoma, umemsusia Mungu, unajiandalia nyoka wa moto. Lakini neema ipo. Mungu bado anaendelea kusema na watu wake, kuelekeza. Neema ipo. Kama uko mahali hapa unahitaji msaada wa Mungu, na Mungu aanze na wewe. Tunapoenda kuanza leo, ni mwaka mpya wa injilisti. Tunapoenda kuanza, tuanze na wewe. Hebu tafakari ndani ya moyo wako mara mbili, mara tatu. Mara ngapi umemgomea Mungu kazi zake? Mara ngapi umekuwa lawama, umekilaumu wengine kwa sababu ya kazi ya Mungu? Mara ngapi umekuwa ukiwa na kwenye kazi ya Mungu, yani unanyongea kabisa, unahisi mpaka na malaria kama umekamatwa. Mara ngapi? Lakini hayo yote Ameamua uyaache ili uanze upya. Yuko tayari kukupa neema mpya. Kama uko mahali hapa unahitaji msaada wa Mungu, unahitaji Mungu akuanzishie mwanzo mpya, unahitaji Mungu urudi kazini kwake upya, urudi kwa shangwe. Yule mwana mpotevu aliporudi, babake alifanya shangwe, shangwe za maana, kwa sababu alimuona alipotea, lakini leo amerudi. Bado Mungu hatakushangaa, atakupa majukumu yako ya kazi yako, maana amekuitia ili tuifanye kazi ya Mungu. Na Yesu alipofika akasema kwamba ninaihubiri Injili ambayo ni habari njema. Kama uko mahali hapa, hebu piga hatua ya imani. Asante Mungu wangu hai. Asante Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu kwa wema wako ajabu. Asante kwa ajili yetu e Bwana. Asante Mungu. Ni wewe unajua ndani ya mioyo yetu, unafahamu mengi Bwana. Tumeshagoma kazi kitambo, tuko tu hapa lakini tumeshagoma. Lakini leo Mungu neno lako linaturudisha kwenye mstari Baba. Tuko tayari kurudi. Tuko tayari kukutumikia Mungu, maana ndiyo kazi uliyotuitia hapa duniani, tuifanye kazi yako. Kama uko mahali hapa unahitaji msaada wa Mungu, piga hatua ya imani. Mshinde shetani kwa imani. Piga hatua ya imani ufike hapa mbele tuombe, maana Mungu wako yupo kwa ajili ya kukusaidia. Na tuanze moja. Piga hatua ya imani kwa sababu yeye yupo kwa ajili yetu, kwa ajili ya kututetea na kutusaidia. Tuifanye kazi yake bila kuchoka mpaka kisha kwamba Yesu aseme sasa mwanangu inatosha, kapumzike. Lakini tuifanye kazi yake. Kama uko hapa njoo tuombe pamoja na wewe. Naamini ya kwamba Mungu analo kusudi kwa ajili yako, na leo imekuwa ni neema kwako kuyasikia haya ambayo Mungu amependa uyasikie. Kama uko, piga hatua ya imani. Asante Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo. Asante kwa wema wako wewe Bwana. Asante kwa uaminifu wako Mungu. Asante maana unatosha na pia unaweza. Asante kwa ajili yetu uliye hai. Asante Yesu Kristo. Basi hata kama kuna watu ambao ni wadhaifu wanahitaji msaada wa kimungu, Mungu awatie nguvu ndani ya afya zao. Kama uko mahali hapa pia piga hatua ya imani, tuombe pamoja na wewe. Naamini yuko Mungu mponyaji mwenye nguvu na uweza. Una uhitaji wa aina yoyote, unahitaji msaada wa kimungu, piga hatua ya imani pia, njoo tuombe mahali hapa. Yuko Mungu pekee anayeweza kutusaidia, hakuna mwingine awaye yote anaweza kutusaidia zaidi ya Mungu. Kama uko unahitaji msaada wa kimungu, piga hatua ya imani, njoo mahali hapa. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa neema na neema zako Bwana. Asante kwa huruma na upendo wako kwetu. Asante maana unatosha na pia unaweza. Asante Yesu. Watumishi wa Mungu, naomba tuwazingire watu hawa ili tuweze kuwaweka mbele za Mungu na Mungu asimame nao katika haja za mioyo yao, katika uhitaji walionao, katika yale ambayo yanawasibu wanahitaji msaada. Mungu yuko tayari kuwatetea. Naomba tuwazunguke watu hawa tuwaombee ili Mungu asimame nao. Asante Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu kwa kuwa unatosha na pia unaweza. Asante kwa ajili ya yote. Asante Yesu. Amen. Basi mtarudia maneno haya nyuma yangu, alafu baada ya hapo tutakuombea baraka na uzima, na kama kuna mapungufu ya yote ya kinguvu, basi Mungu akawatie nguvu ili mrudi kazini kwake mkaifanye kazi yake kwa uaminifu, wala msio na shaka, maana kazi ya Mungu ni kazi rahisi na ni kazi ambayo ndani yake ina msaada wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo msio na hofu kumfanyia Mungu kazi yake, kwa sababu yeye ndiye mwenye malipo ya kweli na ya haki kuliko wengine awaye yote. Basi rudieni maneno haya nyuma yangu. Bwana Yesu, tumekuja mbele zako, tumelisikia neno lako ya kwamba wewe unaweza kututia nguvu, kutusaidia. E Bwana, tunaomba utusamehe pale tulipokosea kwa kuwaza, kwa kufikiri au kwa kusema. Tunaomba utusamehe. Bwana, tuko tayari kurudi kazini kuifanya kazi yako. Tunaomba utusaidie. Tunamkataa shetani na hila zake. Kwa damu ya Yesu naomba nikiamini. Amen. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, asante kwa ajili ya watu hawa e Bwana. Angalia Mungu amesimama kwa imani mbele zako, wakijua ya kwamba ni sehemu iliyo salama, wakijua ya kwamba ni wewe pekee unayeweza kuwatetea na kuwapigania. E Mungu, ninaomba ujazo wa nguvu ndani yao, Roho Mtakatifu akasimame nao akawapigania katika kila hatua, ili waweze kuifanya kazi yako popote walipo. E Bwana, wakakutumikia wewe Mungu uliyejaa rehema na haki, katika jina la Yesu Kristo. Ondoa lawama, ondoa majivuno, ondoa aina yote ile ndani yao, bali Mungu asaidie na kuwapigania katika hatua zote tunazozipiga mbele zako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Shetani hana sehemu wala mamlaka juu ya watu hawa, tunaharibu mifumo yake yote juu yao e Bwana, bali Tie nguvu na kuwawezesha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata kama ndani yao kuna hali ya kiafya, kuna matatizo ya namna yote ile, Mungu atetee na kuwapigania, wape afya iliyo imara, afya iliyo njema katika jina la Yesu Kristo. Simama nao Bwana kwa hatua zote, wawezeshe katika kila hatua, pigania kazi zao na wawezeshe Baba, kila lengo lolilenga e Bwana, lipe mafanikio chini yako kupitia jina la Yesu Bwana Mwokozi wetu, naomba nikishukuru, tuseme amen. Amen. Shangilie Mungu wetu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako la uzima, asante kwa watu wako ambao Mungu amelisikia. Naamini Mungu utaenda kufanya kitu ndani yetu. Tuko tayari kupokea kutoka kwako Bwana marekebisho na yale mafundisho mazuri, maana ni wewe pekee unayeweza kutusaidia. Utukufu na sifa narudisha mikononi mwako kupitia jina la Yesu, naomba nikishukuru,